Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. So karibu tena katika somo letu zuri, na leo tutajifunza kufanya shirika na watu sahihi. Unapaswa kwenda na watu wanaokwenda pamoja na wewe. Unapaswa kwenda na watu wanaokwenda pamoja na wewe. Kwenye hii tutaona watumishi wa Mungu wawili, of which ni their characters I love the most in the Bible. Wanaitwa Jonathan and David, Daudi na Yonathani. So wanapatikana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18, 19, 20 nafikiri na kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye unashirikiana naye au mtu ambaye unaambatana naye anaamua umbali utakao kwenda, anaamua matokeo utakayoyapata, anaamua ujasiri utakaokuwa nao, anaamua hata uoga au wasiwasi ambao utakuwa nao. Look, tunaona Daudi na Jonathan kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Biblia inaandika kwamba ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Imagine kwamba sio tu lilikuwa ni swala la wao kuwa kama marafiki, kwamba watu wanaona hapa wamepiga picha hapa hivi sijui wako pamoja. Roho yake, Biblia inasema kwamba roho yake ndio iliambatana na yeye. Na kama tukitaka kushirikiana vizuri na watu, hatutakwepa kwamba roho ndo zianze kuhusiana. Yonathani na Daudi walianza kuambatana rohoni, kwamba roho yake imeambatana naye, akajitoa kwamba akampenda kama roho yake mwenyewe, kwamba kama ni kitu kizuri basi ambacho kinaweza nikapata mimi au nikafanyiwa mimi, basi iwe ni zaidi kwa Daudi. Kama ni kitu kibaya ambacho kilipaswa kinipate mimi, basi kiepushwe mara mbili kwa Daudi. Huku ndiko ambako ninasema kuambatana na watu ambao wanakwenda unakokwenda. We see, tuone kwenye huu mstari wa 4, I mean mstari wa 5, anasema nao Yonathani na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Waliahidiana, they made a covenant. Waliwekeana kwamba sisi tutaambatana, iwe jua iwe mvua. Hawa ni marafiki jamani, sio agano la ndoa, sio agano la uchumba. Hawa ni marafiki. Waliahidiana kwamba sisi tutaambatana. Haikutokea from nowhere kama ambavyo unaweza ukajikuta from nowhere, okay, fulani nimemkuta Instagram ni rafiki yangu, au fulani nimemkuta Facebook ni rafiki yangu, au kwa sababu amenichatisha message mbili tatu ni rafiki yangu. Hapana, hawa walianza kuambatana roho zao, na baada ya kuona kwamba roho zao zimeambatana wakasema okay, sasa hebu tufanye ili agano, ngoja tuahidiane kwamba sisi tutapendana kwa kweli, kwamba sisi tutaenda pamoja, iwe tupate shida tutapata pamoja, tupate raha tutapata pamoja. Hawa ni watu waliokuwa wanaenda uelekeo mmoja. And we see kwenye mstari wa 4 anasema ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amevaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Tuangalie alichofanya Yonathani. Tunajua Daudi alikuwa ni mtu wa vita, hatukatae. Daudi alikuwa ni mtu anapigana vita, lakini hakuwa na silaha, yani hakuwa ni ule mtu ambaye ana silaha. Yonathani alikuwa mtoto wa mfalme Sauli, na ambaye Sauli alikuwa anamwekea imani, anamwekea matumaini kwamba huyu atanirithi, kama ambavyo wazazi wengi wanawekea watoto fulani matumaini, anasema kitu fulani huyu mtoto huyu atanirithi. Hata Sauli alimwekea matumaini Yonathani, lakini kwa sababu wale walishaambatana, Yonathani alishajua mapema kwamba mimi ninajua kutumia silaha, mimi nina silaha nyingi, lakini they are not mine per se, hazitakiwi kuwa zangu, au hata kama ni zangu sio kwa ajili ya mimi kuja kuwa mfalme. Kuna huyu Daudi. So Jonathan anamsapoti Daudi kwa kila kitu ambacho kinahitajikana, with all that it cost. Imagine anavua joho lake, anamvalisha Daudi. Daudi ni mtu ambaye sijui nisemaje, yaani kama kuna watoto ambao Yese aliwapeleka kuwa present kwamba je, ni huyu unataka wewe mfalme? Ndo alienda akiwa roughest. Alikuwa yani mtu ambaye hajaandaliwa. Wengine walikuja wakiwa watanashati, wako smart, wako vizuri, muonekano uko wao.
Lakini Daudi ni tofauti kwa sababu kwanza alikuwa machungani, hakuna mtu anachungaga na suti, hakuna mtu anachunga na joho. Lakini Yonathani aliyekuwa kwa mfalme alitoa joho lake akamvalisha Daudi, alitoa upanga akampa Daudi. Imagine mtu ambaye unakwenda unasema unashirika naye, alafu hawezi hata kaona kwamba okay, huyu mtu tunaenda uelekeo mmoja, lakini huku anakoelekea yeye ana hatua nyingi mbele kuliko mimi na ninaweza nikamsupport kwa hiki. Mwingine hawezi, ni rafiki yako lakini hawezi hata, yani hawezi akatoa, achana na joo, joo ni kubwa watu wa Mungu. Hawezi akatoa hata basi hata kanini tuseme, hata handkerchief basi hawezi akatoa kwa ajili yako, and still that person is your friend. Bwana Yesu akusaidie. Yonathani alitoa joho, alitoa upanga, alitoa mavazi yake. Na tunaona katika kupenda, imagine, katika kupenda tuseme au katika kushirikiana na watu, watu huwa wanatoa. Na maana yake unapompenda Mungu unamtolea Mungu. Ukimpenda mtu unamtolea Mungu. Jonathan, Biblia ina account kwamba alimpenda Daudi kama ambavyo mtu angempenda mke wake. He loved the guy. He loved him, yani in the extent kwamba kulikuwa hakuna namna you can separate them. You see? Kwa hiyo hivi ndo namna ambavyo unaweza ukamjua mtu ambaye unaenda naye sehemu moja. Na tuone kwamba kwenye sura ya 19 anasema, kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Imagine Sauli alifurahia, imagine baada ya Yonathani kumpenda Daudi na Sauli babake akasema okay, he is a good person, ngoja na mimi nimpende. Akampenda, akawa anamtuma huku na huko, na kila sehemu alikokuwa anaenda alikuwa anarudi na matokeo. Biblia inasema kwamba alitenda kwa akili, akawa anarudi na matokeo mazuri. Sasa Sauli alikuja kumchukia Daudi kwa sababu gani? Kwa sababu he became the song of the nation. Alikuwa wimbo wa taifa kwamba watu wanamshangilia kwamba Daudi ameua watu 1000, Daudi ameua Sauli ameua 1000, Daudi amekuja kuua 10,000 kwa kumuua mtu mmoja. Hiki ndicho ambacho kilifanya Sauli akapata wivu kiasi cha kutaka kumuua Daudi. Aliona kwamba nikikaa vibaya, Yonathani ambaye nimempangia kwamba atanirithi, hatanirithi. Kwa hiyo ili huyu Yonathani awe mrithi bila pingamizi, nitamuua Daudi. And you see kwenye hii sura ya 19 Sauli ameshaanza mipango ya kumuua Daudi. Sauli ameshaanza mipango ya kumuua Daudi, na kwa sababu Jonathan ambaye anaelekea uelekeo mmoja na Daudi anajua kwamba mimi kwa gharama yoyote siwezi kuruhusu kwamba Daudi auawe, anapeleka hii siri kama ilivyo kwa Daudi. Biblia inasema 1 Samuel 19:2, lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Anapeleka taarifa, ni maovu gani au ni mabaya gani ambayo yameshapangwa juu yako. Sauli baba yangu, pamoja na kwamba ni mzazi wangu, amenizaa ni kweli, lakini anachokinia juu yako sio kitu sahihi, anapanga kukuua. Na tunaona anafanya nafasi yake kama rafiki au kama mtu ambaye ameamua kuambatana na Daudi kwenye uelekeo ambao Daudi anachukua. Anamwambia hivi, basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Anampa kwanza jambo la kwanza la kufanya asubuhi hii, maana baba yangu anatafuta kukuua. Asubuhi hii ukae mahali pasiri na kujificha. Anajipa naye majukumu, anasema na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya baba yangu huko shambani. Ulipo wewe huko shambani uliko wewe, naye nitazungumza na baba yangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakwambia. He is the friend ambaye yuko tayari kudadisi upande wa baba yake, alafu aende akayaseme kwa rafiki yake. Hayuko tayari baya lolote limpate rafiki yake. Kwa hiyo kila ambacho Sauli alikuwa akikipanga juu ya Daudi kilikuwa kinafeli kwa asilimia zote, kwa sababu aliyekuwa anatoka pale kwenda kupeleka siri kwa Daudi alikuwa ni Yonathani. Sauli anamwamini Yonathani kama mwana wake, mwana wake anamwamini sana Daudi kama mtumishi wa Mungu na kama mtu ambaye amechagua kuelekea naye upande sahihi. Look, mtu yoyote ambaye utahusiana naye, mtu yoyote ambaye utafanya naye shirika, hakikisha ni mtu ambaye kwa gharama zozote anaweza akakutetea na anaweza akasimama pamoja nawe. Sio yule mtu ambaye akisikia Fulani akisikia unasemwa kama Furahayao ni 1 2 3, yeye ndo anaongezea, mlikuwa mjajua kuhusu hili, sasa yuko 4 5 6. Hapaswi kuwa hivyo. Anatakiwa fulani 1 2 3 akutetee kwamba sio hivyo. Na hata akikosa namna ya kukutetea, basi ana namna ya kukwambia kaa mahali pasiri. Kaa mahali pasiri. Ni kweli labda unasemwa vibaya na ni kweli labda ninakutetea, lakini tabia hii ni mbaya na unayo. Kaa na Mungu mahali pasiri, jirekebishe. Ni kweli watu wanakusema hivi, lakini sivyo ulivyo. Ninavyokujua wewe rafiki yangu sivyo ulivyo, lakini kaa mahali pasiri, tengeneza na Mungu atakutetea. We need such friends in life. Tunahitaji marafiki wa namna hiyo kwenye maisha. Huwezi ukakwepa kushirikiana na watu. Huwezi ukakwepa kuambatana na watu wanaokwenda unakokwenda. Lakini kama haendi unakokwenda, it is better, ni vizuri kabisa ukamwacha alipo, usiambatana naye kabisa. Naamini umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom.